AKAM TV, karibu tuzungumze ya kimichezo. Bado niko makao makuu ya Young Africans na sasa hivi nazungumza ni saa 10 kama na dakika 15 hivi. Tuko hapa bado tunazungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuja kuchukua tisheti, ya kuja kununua tisheti ambazo zimezinduliwa jana ambazo zitatumika kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Jezi mpya hizi. Nipo na shabiki hapa lakini pia ni mwenyekiti, atatuambia hapa, atajielezea mwenyewe ni mwenyekiti wa tawi gani, anatokea wapi, yote ataenda kuieleza mwenyewe. Naitwa Memorasa Sylvester, lakini nyuma ya kamera yupo Jumanne Makambi. Niko naye hapa mwananchi kabisa. Habari za wakati huu?
Salama kabisa.
Kwamba
Salama, Mungu anasaidia, tunaendelea vizuri.
wanakuita nani?
Na
Wanakuita nani majina yako?
mimi naitwa Jeremia Lazaro Mwasanjala kutoka Mbeya, mwenyekiti wa tawi la Yanga Uyole 18 Mbeya. Nimekuja huku kwa ajili ya kufata jezi hizi za shirikisho.
Kwanza umefika jana au umefika lini?
Nimefika hapa jana mida ya saa 7 mchana. Nimeingia jana nikanyoka hapa makao makuu, wakaniambia jezi itazinduliwa usiku. Na mimi nikamwambia sawa. Kwa asubuhi nimewahi sana hapa, nimefika majira ya saa 2. Nikaingia kwenye mchakato wa kutafuta jezi, lakini foleni ikawa kubwa sana. Nimejaribu kutafuta jezi ambayo nilikuwa naitaka sana, wanachama walioiagiza ilikuwa ni nyeusi. Lakini
Kwanza tuanzie hapa mwenyekiti, umesema kwamba umefika kwa ajili ya kuja kuchukua jezi. Wengi hatukujua kama hivi Young Africans watazindua jezi, lakini wewe kama mwenyekiti, taarifa mlizipata muda gani kwamba kutakuwa na uzinduzi wa jezi na zitakuwa kwa ajili ya kitu gani?
mimi kama mwenyekiti na tawi langu la ambaye ya Uyole 18, sisi taarifa zote za Yanga tunazo muda wote. Kila taarifa inayotoka lazima mimi nifikie kama mwenyekiti. Kwa hiyo nilivyowajulisha wanachama kwamba kuna uzinduzi wa jezi ambayo itafanyika kwenye mfumo wa shirikisho, wanachama wengi waliitikia kwamba tunakuomba uifate. Kwanza tuna mechi na Mazembe hapa Dar es Salaam tarehe 19. Tulipenda sana tarehe 19 tunapokuja Dar es Salaam tuivae hiyo jezi yote tunapokuja kuishangilia timu yetu. Kwa hiyo na ndio maana nikapata mwamko wa kuja huku kwamba niwepo wanavyozindua, alafu nichukue kwenda nayo Mbeya kuwapelekea wanachama ili waweze kuivaa hiyo tarehe 19. Ndio maana tuliamka na kuja huku Mbeya mapema, Dar es Salaam mapema kwa ajili ya kuipata hii jezi.
Na umefika saa ngapi jana?
Nimeingia saa 7 jana mchana. Maana kule Mbeya niliondoka saa 12 jioni. Kwa hiyo nimeingia jana mapema. Nimelala Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuisubiria hii jezi. Lakini bahati nzuri au mbaya ndio hivyo, nimepata jezi ambazo nitegemea nichukue, ilikuwa nichukue hata pisi 40. Bahati mbaya nimepata jezi kama 17 tu ambazo ndo nategemea niwapelekee wanachama Mbeya. Lakini ile ambayo tulitegemea kwamba tuipate ile nyeusi hatujaipata, ile ya blue hatujaipata. Kila nilivyotaka kuingia mle ndani ikaonekana imebaki ndogo. Watu wa Mbeya wana mili minene minene sana, ambayo yani kuvaa vile visimolo hawawezi.
Wameshiba shiba
Wameshiba shiba sana. Si unajua kwanza watu wa Yanga wananchi ni wanene sana, tunashiba.
wananchi hao.
Kwa hiyo ndio maana nimeshindwa kuichukua ile nyembamba, maana ilikuwa simoro tu ndio ikawa nyingi mwishoni. Na asubuhi niliwahi foleni, lakini kuna kitu ambacho kilinifelisha kidogo, kilichelewa mpaka kuashiria kukosa hii jezi. Lakini nilizopata hizi 17 nategemea nitawapelekea wanachama. Taangalia jezi zingine zinazokuja, ila mimi najua kwa Yanga hamna jambo dogo. Watu wengi hawakutegemea kama Yanga hizi jezi itauzika sana. Lakini sasa kufuatana na hali iliyotokea hapa, basi ndio ile ambayo kila mtu hakuitegemea. Kile nilichokipata mimi nashukuru Mungu, nitawarejeshea wanachama Mbeya, hamna shida.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na jezi. Unafikiri ni jezi gani ambazo wanachama walikuwa wanazihitaji kabisa kati ya hizi tatu ambazo zimezinduliwa, kijani, njano na hii dark blue? Ni jezi gani ambayo imekuwa jezi pendwa sana kwao?
Jezi ambayo ipo sokoni sana hii dark blue, ambayo mpaka muda huu Mbeya wanapiga simu kila muda kuizungumzia hii jezi kila muda, kila nikikaa kwamba jamani hapa wana jezi hamna, wanaambia usiondoke mpaka hakikisha umeipata. Nashindwa kuwapa jibu kamili kwamba jezi imefungwa saa 8 na ikawa imeisha. Kwa hiyo nashindwa, lakini wao mpaka saizi wao mategemeo Mbeya kwamba mimi nitaipata hii nyeusi. Kwa hiyo kila muda huu nategemea na waelekeza jamani jezi ilishakata nyeusi, lakini bado wao hawaamini. Na kwa kuwa niko makao makuu hapa, wanahisi kabisa lazima ndani itakuwepo. Kwa hiyo wanaendelea kuniambia kwamba tunaomba ubaki ili uipate. Ninapowaelekeza kwamba nimepata ya kijani na ya njano, bado wao wanang'ang'ania kwamba lazima ipate na nyeusi hii ya dark blue. Kwa ndo changamoto ambayo naipata mpaka muda huu. Kama ningekuwa nimeipata hii ya dark blue, ikiwezekana hata ningebeba zote mpaka muda huu ningekuwa njiani, ningekuwa narudi Mbeya.
Wanachama wangapi ambao walikuwa wanazihitaji kwa ujumla, ukipiga hesabu kwa haraka haraka?
Na wanachama kama 47 pale.
Japo wanachama ni zaidi ya 100, mimi tawi langu lishakizi vigezo, watu 100 na saizi nao, lakini watu ambao tayari hela walikuwa walishaitoa kulikuwa na watu kama 74, lakini
Ambao walikutumia hela kwamba wanahitaji jezi.
Wanahitaji jezi. Kwao nimepata jezi 17 ambazo zipo humu, nategemea hapo huenda nikaondoka na jezi 30 au 25, lakini ambazo walikuwa wanazitaka sana nimezikosa mpaka saizi, baada ya kuona tushani ya kuzipata hizo jezi ikawa ni ndogo.
Wanachama 70 waliokuwa wanahitaji, umepata jezi 17 tu. Pengine taarifa ambazo zinazungumza sasa hivi kwamba jezi zimeisha, jezi zimeisha, zilizobakia ni za njano tu, zingine zote zimekwisha. Sasa hizo za njano kwamba ni hawazihitaji ama inakuwaje?
Upenzi, unajua jezi ya njano na hii nyeusi inayotoka Yanga sana hizi. Hii jezi nyeusi na dark blue iliyotoka saizi mara nyingi sana Yanga ndo anatangulia kuziuza hizi jezi. Ziko sokoni sana katika kipindi chote. Maana alivyotoa ile ya kwanza nyeusi inapo ilitangulia kuisha. Saizi ndo ametoa hii na ndo kama hivi imetangulia kuisha. Kwa changamoto pengine hii ya jezi ya njano pengine iangaliwe tu upya na viongozi kwamba inakuwaje. Ila nyeusi mimi nadhani ndo mara kwanza kutoka ndo inatoka sana. Nadhani wana Yanga, wananchi kwa kipindi hiki kipenzi chao imekuwa ni jezi ile nyeusi, sababu tayari walishaangalia kwamba Yanga bahati yake saizi ipo kwenye nyeusi. Na ndio maana mechi nyingi Yanga asipovaa nyeusi watu wengi kipungwa wanasema kwa nini livaa nyeusi. Kwa imani ya wana Yanga pengine kubwa, ndio maana imeelekeza upendo kwenye jezi nyeusi na hii dark blue iliyotoka saizi.
Kwa hiyo wana Yanga wanaamini sana kwenye jezi nyeusi tofauti na hizi jezi za njano na kijani.
Manake ukiangalia mle ndani mpaka muda huu jezi ya njano imebaki. Lakini kila nikiwaambia wanachama niwachukulie hii ya njano, sawa wanasema tunaipenda, lakini mwenyekiti tunapenda ungetuchukulia dark blue. Kwa wao wanapoambiwa kwamba imebaki ya njano, basi wanahisi hata nyeusi bado imebaki. Lakini wakati huo huo sisi ambao ndio tupo hapa tunajua, tunashuhudia kwamba jezi nyeusi ilisha toka mchana saa 8. Kwa ndio maana nashindwa kuwapa jibu lile direct moja kwa moja kwa kuwa tayari wao hawapo hapa, mimi ndio nipo hapa. Kwa ndio maana nashindwa kuwapa jibu lile kamili la kwamba jamani jezi nyeusi ilishaisha. Hivi kuna mtu ambaye alikuja kiongozi mmoja hapo ndo nimemwagiza kwamba angalau niatafutie hizo nyeusi, hii dark blue kama itakuwa imebakia mle ndani hata 10 15, angalau nichukue ndo nianze safari kurudi Mbeya. Lakini ndio hicho mpaka sasa nasubiri, lakini nina imani kabisa jezi nyeusi ilishaisha. Kwa hiyo naomba tu kwamba wanachama walijue hilo mapema kwamba jezi dark blue haipo, na mfumo wao kwa saizi wanaipenda hiyo sana, wanapiga simu sana kwamba wanaitamani hiyo jezi ndio waipate.
Utawasaidiaje sasa kuhakikisha wanapata?
Kitu ambacho kinanisumbua ndo mfumo wao, na mimi niko makao makuu, lakini hakuna kiujumla, hakuna kiongozi ya kuwasema unaweza ukamfuata direct. Hakuna kiongozi ambaye unaweza ukamfuata kwamba ukampelekea kilio cha kwamba mimi nilikuwa na shida na hii. Na kila utakayemwambia pale anakuambia jezi imeisha. Jezi imeisha. Na nilishaonana na viongozi karibia watatu wanne, lakini wote wanakuambia jezi haipo, kocha kunisaidia hawana. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wanachama waelewe kwamba jezi haipo, pengine ilitoka kidogo. Na nina imani kwamba kama jezi walitoa 10,000, basi jezi hii la blue inawezekana ilitoka hata 5,000 na ndio iliyotangulia kuisha.
Wewe kama shabiki lakini pia kiongozi, umeyaonaje mapokezi kwa ujumla ya jezi? Asubuhi kulikuwepo na watu wengi sana tofauti na muda huu. Pengine mapokezi umeyaonaje ya hizi jezi?
Mapokezi ya hii jezi ni makubwa. Kwanza mwitikio wa mapokezi ya hii jezi mimi toka nikiwa Mbeya yalikuwa ni makubwa sana. Mpaka sisi tumetoka Mbeya na kuja huku kwa ajili ya kuzinduzi wa hii jezi. Tumefika hapa, mimi hapa nimeingia saa 1 asubuhi, saa 1 kama na nusu kwa ajili ya hii jezi kuichukua. Lakini asubuhi foleni ikaanza na mpaka ikaanza purukushani. Nadhani mpaka watu wakaanza tulikuwa tunanunulia dukani hapa, lakini kafika muda wakatuchange. Tukaingia madirishani kule. Baada ya kuona watu ni wengi. Tukabadilishwa mlango tukaingia kwenda kule nani madirishani. Tulivyoingia madirishani nadhani purukushani ndio ikapungua kidogo. Lakini bado kulikuwa na vurumai kubwa kwa ajili ya kila mtu jezi anayoitaka, ilikuwa na uhitaji mkubwa. Wengi wengine walikuwa wanachukua jezi na kuondoka, lakini ndio kitu ambacho kimesumbua kidogo. Ila upatikanaji wa jezi mpya ya shirikisho, mimi nadhani Yanga ndo kama hamasa yao ambayo muda mrefu shirikisho kwenye makundi, na ndo inaingia jezi ambayo hawajaivaa muda mrefu ya Kafu, na ndo imeingia, wengi wanatamani wavae nembo ya Kafu. Ndo vitu vilivyoashiria mpaka kufikia jezi yetu hii kufika na kuingia kwenye mfumo wa kung'ang'aniana jezi. Kwa shirikisho hii ya kuvaa nembo ya shirikisho, wananchi wengi wametamani hilo na wamependa, na nadhani wanakumbuka ni muda mrefu ili swala liliwahi fanyika.
Sawa, tumalizie na hii. Pengine gharama ambayo ilitajwa na Young Africans kuhusiana na kuziuza hizi jezi, walisema shilingi 50,000.
Kwa jezi moja. Haijakupa changamoto kama mwenyekiti kwamba wanachama kulalamika kwamba 50,000 labda ni hela kubwa au inakuwaje?
Changamoto ilikuwepo, na kwa kuwa bei ilikuwa haijapangwa, wakasema baada ya uzinduzi wa jezi jana saa 2 ndio tutatoa bei elekezi. Wengi tulitegemea kwamba jezi itauzwa kwa jumla pengine 35, lakini ikaja kutamkwa kwamba hakutakuwa na jezi ya jumla. Zaidi zaidi jezi itauzwa makao makuu tu, ambayo itakuwa ni kwa reja reja tu. Basi wanachama wameridhia kwamba kwa kuwa tayari jezi imeonekana imekuja na wametoa bei elekezi, tutanunua. Na ndio maana bado kule Mbeya wakasema nunua hiyo jezi, si hela tutatoa, kwa kuwa tayari tushaikumbuka nembo yetu ya Yanga na nembo ya Kafu ndio inakuja kwetu, tunanunuliwa, ni baraka zetu. Wacha tuchangie timu. Manake hapa wao wanaelekeza kuichangia timu kwamba sisi hamna shida kwa kuwa tunaichangia timu, basi hata ikiwa 50 60 watanunua. Na ndio maana mpaka muda huu Mbeya wanategemea kabisa kama ningeenda nayo hata 60 70 wangenunua, kwa kuwa tayari walishakuwa na mapenzi na timu na kuona kwamba ndio imekuja sasa na bei ndio imepangwa na uongozi. Na bora ingekuwa inauzwa Kariakoo, tungesema Kariakoo wameipangia bei ya kwao peke yao, lakini bei imeuzwa dukani kwetu ambako ndo kama nyumbani,
Wananchi wote wanapata kwa bei moja.
Bei moja wote, hamna kisingizio.
Lakini kuna wengine ambao tunaona wanauziwa mpaka 70,000, 80,000.
Hawa wanaouza 70 80 ni walanguzi tu ambao tayari walishafika hapa kwa ajili ya kuona. Hata wanasimba wapo ambao wanajumua wanauza,
Kumbe na watani watakuwepo wanakuja kununua ile waende wakauze.
wapo. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao wanakuja wananunua 70, lakini tunajua hao wameipenda Yanga na ndio maana wanaishi kupitia Yanga. Hatuwezi kuwachukia, tunaona na watu bado wananunua hii 70. Kwa hiyo wananunua, lakini tunajua ni Yanga si inayouza jezi, na kwa kuwa wanaingia kwenye duka la Yanga, sisi tunaona vizuri kwa kuwa tayari timu yetu ndio inayouza na tunauzia ofisini kwetu. Tunawakaribisha watu wengi waje ofisini kwetu. Tunajua wengi wanakuja hapa, lakini wengi sio Yanga, lakini wanakuja kujumua jezi na wanauza, na wana Yanga wapo wanachukua.
Nawajua.
Tunawajua kuna watu hapo.
Sawa, shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.
Sawa, nimezungumza na mwenyekiti huyu kutokea kule Mbeya. Amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na jezi ambazo zimezinduliwa na Yanga. Amezungumza mambo mengi kwamba jezi bado zinahitajika kwa watu, lakini jezi ni chache zilizopo, jezi zimekwisha, lakini bado yuko hapa anasubiri upatikanaji wa jezi hizo mpaka kuhakikisha kwamba wanachama wake wote wanaweza kupata jezi hizo. Ni mengi tunayazungumza hapa kutokea Jangwani, makao makuu ya Young Africans. AKAM TV tupo tayari kwa ajili ya kukupatia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinaendelea hivi sasa. Hii ni AKAM TV, endelea kutazama, subscribe, like, share na comment ili wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za kimichezo. Mimi Rasa Sylvester, lakini kwenye kamera yupo Jumanne Makambi.